Why Kings Go to War. Sema, why kings go to war. Yeah, tungependa kujifundisha siku ya leo kwa nini wafalme huwa wanaenda katika vita. Na ninajua ya kwamba in the book of 2 Samuel chapter 11 from verse 1 tunaona this was a tradition in the Old Testament. Katika Agano la Kale tunaona in the book of 2 Samuel chapter 11 from verse 1 tunaona ya kwamba in the time of spring ndio wafalme walikuwa wanaondoka wanaenda katika vita. The Bible says oh, ninaona hizi screen zinakataa coordinate. Media, hii screen ya chini iko na verse tofauti na ile ya juu. Haya. The Bible says it happened in the spring of the year at the time when kings go out to battle that David sent Joab and his servants with him and all Israel. And they destroyed the people of Ammon and besieged Rabbah. But David remained where? At Jerusalem. Ningetaka you take note of that. Praise the name of the living God. So that verse inasema ya kwamba it happened in the spring of the year at the time when kings go out to war. That means this was a season when kings were going out to war. In the time of spring ilikuwa na advantages nyingi. One of the advantages ni ya kwamba hakuna baridi kama winter. Wangeweza kwenda kule nje na kucamp. Number two, ilikuwa ni season ambayo wamemaliza ama wanaendelea kuvuna, so they would have enough food for the family and even food to go to carry and use once they are going to fight, because most of the occupation at that time they were farmers. Na pia ilikuwa ni wakati ambapo their chariots, kwa sababu hakukuwa na magari, zingeweza kutembea kwa urahisi because miaka ile hakukuwa na barabara nzuri zimetengenezwa, na kwa hivyo kukiwa tena na mvua na baridi haingewezekana magari yao ya farasi kutembea. So the time of spring walikuwa naona is the best time, na pia ndio waweze tena wale wameenda kwa vita kurudi to connect with the other season, wakaweze kupanda ndio wasiweze kukosa chakula. But haikumaanisha that is the only time wafalme wangeenda kwa vita. There are others who would fight in other season. Maybe they had advanced technology, ama wangeweza kujiprepare mapema njia zile watapita na mambo kama yale. There were also other kings ambao wangeweza kupigana through divination and witchcraft. It was a common practice ya kwamba sometimes wangevamia eneo na wamefanya a lot of divination and witchcraft, ya kwamba pengine watu wote wamelala ama hawawezi kuonekana. There was a lot of such things that were happening, watu wamedhoofishwa. Tunaona kama wakati Barak alikuwa anaita this Balaam aweze kuwalaani Waisraeli. It was a common practice, waliamini ya kwamba they can use divination and witchcraft. So tunaona this is in the Old Testament. The Bible says the reality, this was a foreshadow of what was to come, but the reality is in Christ Jesus. What is the reality today? The reality is every believer is both a priest and a king. Praise the name of the living God. Revelation chapter 1 and verse 6 inatuonyesha ya kwamba sisi ni makuhani wa kifalme. Praise the name of the living God. Inasema ya kwamba and has made us. Can you begin verse 5? Tuone what Christ has done for us. And from Jesus Christ, the faithful witness, the firstborn from the dead, and the ruler over the kings of the earth, to him who loved us and washed us from our sins in his own blood. The Bible says, and has made us kings and priests to his God and Father. To him be glory and dominion forever. And kwa hivyo Yesu ametufanya, he has made us kings and priests to his God and praise the name of the living God. Your priesthood ministry speaks about your spiritual access. That is your spiritual, if I can summarize, the priesthood ministry is our spiritual access in prayer, in intercession, our spiritual access into the spirit realm, that we can be able to transact in the spirit realm, that we can be able to receive the presence of God, the power of God upon our life through our priesthood ministry. Praise the name of the living God. That we can be able to receive an encounter with our master. That is our priesthood ministry. It speaks about our spiritual access. Then our kingship speaks about our dominion, our ability to rule here on earth. Praise the name of the living God. Revelation chapter 5 and verse 10. If we can read Revelation 5:10, the Bible says, and have made us kings and priests to our God, and we shall reign on the earth. We shall reign on the earth. So we gain power through our priesthood ministry, and we exercise that power through our kingship, and we are able to reign. We are able to fulfill God's purpose. We are able to receive territorial dominion. Praise the name of the living God. So you must exercise your priesthood ministry, which is your spiritual access. And then when you have spiritual access, what you receive, the forgiveness, the consecration, the presence, the power of God, you use it as a king here on earth to exercise authority and to reign. Praise the name of the living God. On behalf of the kingdom of God. Praise the name of the living God. So it is your priesthood ministry that empowers your kingship. Kwa hivyo ukiwa mdhaifu na mnyonge, na hapo ndiyo shetani huwa anatutafuta, huwa anakutafuta katika ukuhani, kwa sababu akidhoofisha ukuhani hautaweza kumiliki na kutawala. Bwana asifiwe sana. So sisi ni makuhani wa kifalme, na hapo ndio ninataka kusema ya kwamba kama vile wafalme walikuwa wanaenda vita, kulikuwa na majira. Hata kama wangeenda vita wakati mwingine, kuna wakati ilikuwa ni kama season ya kings kwenda katika vita. Nami nataka kusema ya kwamba kama kanisa, kuna majira ambayo kanisa kwa ujumla katika dunia mzima huwa inaenda kwa vita, na ni mwezi huu wa Januari. Kanisa dunia nzima huwa tunaingia katika maombi, na ili Mungu aweze kutupatia ushindi wa mwaka mzima. Praise the name of the living God. Inawezekana wengine wanaingia kwa maombi kidini, kikawaida, kimazoea, lakini ningetaka uingie kwa maombi mwaka huu kwa ufunuo ya kwamba we ni kuhani wa kifalme, na kwa sababu wafalme wako na majira ya vita, na mimi lazima nitaenda katika vita. Na ningependa nikusihi ya kwamba usiachwe nyuma kama Daudi. Unajua mahali tumesoma in the book of 2 Samuel 11 verse 1, ukiendelea verse 2, ukiendelea verse 1, verse 1 pale mwisho inasema, but David remained at Jerusalem. And the Bible says in verse 2, Then it happened one evening that David arose from his bed and walked on the roof of the king's house. And from the room he saw a woman bathing, and the woman was very beautiful to behold. Wakati Daudi aliachwa nyuma, wengine wanapoenda vita, katika ile hali ya kulegalega, unajua mahali pale siko lazima kuwe na askari wa kulinda, na inaonekana ni kana kwamba kutoka zamani nyumba za askari hazikuwa mzuri, kwa sababu huyu mama alikuwa anaogea bafu ambayo haina mabati juu. Ni vizuri mambo ya askari yaangaliwe, imekaa sana. Praise the name of the living God. Hallelujah. Sasa Daudi katika ile hali ya kulegalega ndio akaona Bathsheba, and you know the story, akalala na yeye, akachukua mimba, akajaribu kufunika mimba ile. Uria, a righteous man, alipoitwa akakataa kwenda nyumbani, na David akaamua kumumalizia, akampatia barua apelekee Joab, na ile barua kumbe inabeba strategy ya vile atakavyouawa. Praise the name of the living God. And in the book of 2 Kings chapter 15 and verse 5, Biblia inatuambia, 1 Kings 15 verse 5, Biblia inatuambia kwamba because David did what was right in the eyes of the Lord and had not turned aside from anything that he commanded him all the days of his life, except in the matter of Uriah the Hittite. Hapo tu ndio Daudi alimkosea Mungu. Ni kwa sababu wakati wa kwenda vita alibaki nyumbani. Ambia jirani, usibaki nyuma wakati huu. Bwana asifiwe sana. Watu wale huwa wanabaki nyuma wakati wale wengine wanaenda katika vita, hawamalizangi mwaka vizuri. Bwana asifiwe sana. Majaribu itakuanza mapema. Wacheni sisi wote, as the Bible says in Ephesians chapter 6 and verse 10, tujifunge silaha na twende kwa vita. The Bible says, finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might. And then the Bible says, put on the whole armor of God, that you may be able to stand against the wiles of the devil. For we do not wrestle against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this age, against spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. Wapendwa, Biblia inasema ya kwamba na sisi tuvae silaha na ili twende tukapigane. Na sasa katika Agano Jipya, vita vyetu sio vya mwili na damu, sio physical battle. Our warfare is spiritual. Praise the name of the living God. Hallelujah. And because our warfare is spiritual, lazima tujiandae. Tunajiandaa kwa kufunga. Yesu alisema aina hii haiendi bila maombi na kufunga. Ni kumaanisha kwamba kuna kiwango cha vita hauwezani nacho kama haujaingia katika maombi ya mfungo. Maombi ya mfungo inakupatia uwezo wa kuaccess more grace, more power. Because when you have spiritual access for more of his presence. Yesu alisema kwa wanafunzi wake, wakati huu hawatafunga. Watu walikuwa wanalalamika, mbona wanafunzi wako tu ndio hawafast? Yesu akasema saa hizi the bridegroom. Yesu akasema when the bridegroom is taken away, that time they will fast. Kwa hivyo one of the reasons we fast is to seek the presence of our master. Praise the name of the living God. Ili uwepo wake na nguvu zake ziwe pamoja na sisi. Jina la Bwana lipewe sifa. Are you ready to begin the year with prayer and fasting? Are all the kings in the house going to war? Are all the kings in the church without walls going to war? We must all go to war, because the season to go to war for the church has come in the beginning of the year. If there is a time where everyone in the body of Christ Prepares to begin the year with prayer is this month. Kama kuna wakati watu na watu wengi wanaomba, wanajitoa kuomba na kufunga, ni mwezi huu. Na kwa hivyo mimi naweza chukua hii kama vile wafalme, they were going to war in spring. Our spring in the church today is the month of January. Watu wengi wanajiandaa. Nataka nikuombe ya kwamba usiwachwe nyuma. Lakini pia we have to be very intentional. Huwezi sema ya kwamba sitawachwa nyuma, nitaenda kupigana na wengine, na hujui unaenda kupigania nini. Lazima tujiulize, why do kings go to war? Hawa wafalme walikuwa wanaenda vita kwa nini? We can learn from the Old Testament, the foreshadow, and then we see the reality now in the New Testament. 5 reasons ambazo zilikuwa zinafanya wafalme waende kwa vita. Number 1 reason, they were going to war to defend their territory. Praise the name of the living God. Walikuwa wanaenda vita kupigania because there is no king without domain. And every king, the pride of every king was to protect and to fight for their domain. Today, one of the titles of our president is that he is a commander-in-chief of all the armed forces of Kenya. Praise the name of the living God. Na tuko na majeshi yetu. Na kazi ya wanajeshi kubwa ni kuweza kulinda mipaka ya taifa kutokana na maadui. Wengine wako upande ule wa Mombasa, praise the name of the living God, wanaitwa Navy because you can be attacked from kule kutoka kwa maji. So wengine wanajua kupigania vita kule kwa maji. Praise the name of the living God. Unaweza kuwa attacked kutoka kwa anga. Wengine wanajua kupigana vita vya anga. Wengine wanajua kupigana vita vya nchi kavu. Praise the name of the living God. Hiyo ndiyo kazi ya wafalme, to defend their territory. And because you are also a king, you have your territory. You have your domain. Praise the name of the living God. Na wacha nikwambie, if you don't fight for your territory, you can lose your territory. Praise the name of the living God. Territories huwa zina require time of spiritual reinforcement. That is why we have so many people who live in their history. Huwa wanasema, zamani nilikuwa ninaona ndoto, zamani ningeomba masaa 3, zamani nilikuwa ninafanya hivi, lakini sasa ilienda wapi? Ni kwa sababu territory inaweza kupotea. In the book of Matthew chapter 12 verse 43, huyu Yesu mwenyewe alisema, Matthew 12:43 alisema, when an unclean spirit goes out of a man, he goes out through the dry places seeking rest and finds none. Then he says, I will return to my house from which I came. And when he comes, he finds it empty, swept, and put in order. Then he goes and takes with him 7 other spirits more wicked than himself. And they enter and dwell there. And the last state of that man is worse than the first. So it shall be with this wicked generation. Yesu alikuwa anasema ya kwamba ile maroho uliyashinda na ikatoka katika maisha yako, wacha, huwa bado inakuja kuspy. Inasema nilikuwa hapa, nilitolewa, how can I come back? Na ikiona kuna opportunity ya kurudi, huwa inasema nilikuwa peke yangu nikatolewa, wacha nitafute wengine 7 wachafu kuniliko. Na Biblia inasema hali ya ule mtu inakuwa mbaya kuliko vile alivyokuwa mwanzo. Praise the name of the living God. That means the forces that you have defeated in the past hazija surrender completely. Even when Satan was tempting Jesus, the Bible says he left him to wait for an opportune time. Si kumwacha kabisa, bado alisema nitakaa area tu.
Bwana asifiwe sana. Ambia jirani, adui hajaenda mbali. Yeah, huwa anatafuta kurudi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Huwa anatafuta nini? Huwa anatafuta kurudi. Kama ilikuwa territory ya usingizi wa kiroho, ha? Your prayer life, huwa anatafuta kurudi. Ile roho ya gluttony ilikuacha, inatafuta kurudi. Praise the name of the living God. Uanze kukula sahani tatu ya chakula bila sababu, mpaka hata wewe unajishangaa kama ni wewe unamaliza chapati sita. Ha? Na vile ulikuwa mtu mzuri, ulikuwa unakula chakula ambayo ni necessary kusaidia mwili. Praise the name of the living God. Wapendwa, you must defend your territory. You are a king. The territory of your prayer life, the territory of your walk with God, the territory of your faith in God. Territories can be gained, but territories can be lost. There is no grace that has been gained that cannot be lost. Praise the name of the living God. Usiseme ya kwamba kuna kitu ambacho nimepata ambacho si, kanuni ya ufalme huu ni ya kwamba kile umepata lazima uwe na uwezo wa kumaintain. Bwana asifiwe sana. Na by the way, kuna vitu zingine hata Mungu huwa anakataa kutupatia kwa sababu anaona, hey, huyu ni kimtole, sijui kama ataweza kuidefend. Umeshaitaka kupatia mtoto kitu, lakini unaona huyu nikimpatia hapa nje si atanyang'anywa tu, ha? Si atapoteza tu. Ama unampatia na unamwambia kaa ndani ya ukae ndani ya nini? Usitoke hii. Yeah, so kuna watu wengine huwa wanapatiwa vitu na Mungu kama kipawa, unaonanga anawakanga kanisani, lakini hawezi toka kule nje kwa mission. Praise the name of the living God. Kwa sababu ukitoka kule nje, kuna a testimony the servant of God Mama Mwai alitupatia. Alikuwa ameenda kuhubiri kule India, na wakati alikuwa ameenda kule usiku akatokewa na miungu na principalities za mahali pale. Praise the name of the living God. Hallelujah. She is better in giving that testimony. But I can tell you, Mungu akikupatia territory, lazima angalie pia uwezo wako wa kumaintain. That is why in the book of Exodus 23, ukianzia pale 27, Mungu aliwaambia wana wa Israeli, I'll set my fear before you, I'll cause confusion among all the people to whom you come, and will make all your enemies turn their backs to you. And I will send the hornets before you, which shall drive out the Hivite, the Canaanite, and the Hittite from before you. I will not drive them out before you in 1 year, lest the land become desolate and the beast of the field become too numerous for you. Mungu alikuwa anamwambia hii nchi siwezi kuwapatia kwa mwaka mmoja, kwa sababu naweza kuwapatia alafu iwe occupied na wild animals. Mungu anaweza kupatia territory lakini unyang'anywe. Wild animals zinasimamia mapepo, ufalme wa giza, unyang'anywe. Lakini Mungu akawaambia verse 30, akawaambia little by little I'll drive them out before you until you have increased and you inherit the land. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na verse 31 inasema, and I'll set your bounds or boundaries from the Red Sea to the sea, Philistia and all this, that God had already set the boundaries. But akawaambia, I will not give you in 1 year. I want you to grow your capacity to occupy. Because I don't want to give you that which you cannot occupy. Praise the name of the living God. There is a message I've shared on higher levels, higher devils. Yaani vile unavyoendelea kuinuka juu, ndio unaendelea kukutana na mapepo ile ambayo iko na pembe. So kuna watu wengine hapa Mungu unaomba tu, Baba niinue, Baba nipanue, lakini Mungu anasema, I don't want to give you what you are not able to occupy. I don't want you to face battles that you are not equal to them. I want you to grow your capacity.
If there is a time you can grow your capacity, praise the name of the living God. Hallelujah. It is a season like this one of prayer and fasting, especially when everyone is praying and fasting, it becomes easier for all of us to move like an army. Praise the name of the living God. And maybe just to mention, I may emphasize it at the end, but we are fighting on three battlefronts. The first battlefront, be contending for a higher version of ourselves. You can contend that I want a higher, a better version of myself. Number two, be contending for our families. Number three, we'll be contending for the church and the purposes of God. So the first week, you are going to contend for a better version of you, a higher version. Praise the name of the living God. Umwambie Bwana, nataka unibadilishe, nifanye bora, niongezee neema, nijaze na nguvu mimi mwenyewe. Kabla hujapigania wengine, wewe mwenyewe umwambie Bwana, ni mimi ninayekuhitaji. Praise the name of the living God. So number one, kings were going to war to contend and maintain their territory from invasion from other kings that would come and try to take their territory. Praise the name of the living God. Na wewe lazima uangalie mwaka wa 2026, maybe kuna area ambayo imekuwa invaded. Maybe kuna area umeanza kupoteza. Nilikuwa nasoma Biblia vizuri, but for the last 6 months imekuwa ni ngumu. Nilikuwa naamka asubuhi naomba 1 hour, but for the last 3 months ni kama hiyo territory nimeanza kuipoteza. Lazima uangalie wakati kama huu ni territory gani umeanza kupoteza katika maisha yako. Praise the name of the living God. Maybe your access with God in the spirit realm, your level of intimacy was higher, lakini sasa imeanza kupungua. Maybe your seriousness with God in the area of righteousness, huh? Kuna area umeanza kucompromise pole pole. Lazima umwambie Bwana, I am contending for my territory in Jesus' name. Otherwise, mwimbaji wa wimbo alisema chunga sana kile ambacho umepatiwa, kwa sababu bado adui anatafuta tena aweze kuchukua. Praise the name of the living God. That is number one. The most important thing is not even receiving new things in your life. Sio kupokea tu mambo mapya, ni kupigania kile uko nacho. Even the territory of your gift, your ministry, your business. Umwambie Bwana, I desire to maintain what you have given unto me. Because unaweza fanya ya kwamba you are too busy with your business, but you forget for you to rise to be where you are. Kuna wakati maombi haya ulikuwa unaomba mpaka una extend, lakini sasa biashara imekuwa mzuri, unaona ni kana kwamba hakuna haja ya kuomba. Wacha nikwambie, you need to maintain that territory that God has given unto you. You need to continue contending that you're not going to lose any ground. You are not going to cede any ground to the enemy. Kama kuna roho inajaribu kurudi, inasema wacha niangalie kama naweza kumrudisha kwa umasikini, kama naweza kumrudisha kwa dhambi, kama naweza kumrudisha kwa uvuguvugu wa kiroho, uiambie sahau. I'll keep my fire burning. Praise the name of the living God. Can you lift your hand and tell Jesus, I will continue to contend for every territory that you have given me. My prayer life, my walk with you, my ministry, my business, in the mighty name of Jesus. I will continue, Lord, to maintain, oh God, the territory that you have given unto me. In the mighty name of Jesus, I am not going to lose any inch in the 2026, I am not going to surrender to the enemy any portion of the territory that you have given unto me in the name of Jesus. Any force of darkness trying to come back, I resist you. The Bible says, resist the devil and he will flee from you. Tell him you are not coming back. In the mighty name of Jesus, I am not giving you even an inch in the name of Jesus of my territory in the name of Jesus. Oh my God, oh my King, receive the grace to continue fighting. Wapendwa, kuna watu Mungu alikuwa amewapatia maeneo, lakini siku ya leo wamesukumwa, wameondolewa katika nafasi ambazo walikuwa wanamsimamia Mungu. So hii siyo hekaya za Wabunuwasi. These are realities we have seen in life. People are given territories, then the territory was taken over. Because kings must continue to defend what has been given unto them. If they don't defend their territory can be. Na ni vizuri kuwa mtu ambaye ni sensitive na discerning ya kwamba this is my journey of faith and thus far the Lord has brought me. So that when you say this is a far the Lord has brought me, unakataa kusukumwa nyuma tena na kurudishwa kule umetoka. Bwana asifiwe sana. Si nimewafundisha juu ya backsliding? Na backsliding tulisema inakuwa kama nini? Inakujaga kama nywele nyeupe. Nywele nyeupe ikitokea mtu huwa hajui. Na nywele nyeupe haitokeangi na impact. Kanatokeaga kamoja hapa mpaka unang'oa. Na unasema I don't have any gray hair. Kanatokea twingine tuwili kwa ndevu unang'oa. Unasema mimi sina nywele nyeupe. Lakini nataka nikwambie pole pole tu zitakuja. Kuna wakati utashindwa na kuzing'oa kwa sababu zinakuvamianga pole pole. Ha? Praise the name of the living God. Backsliding huwa inakuja hivyo. Huwa inakuja tu pole pole. Pole pole. Shetani huwa hana haraka. Bwana asifiwe sana. Lazima uangalie kule umetoka na uangalie kama kuna ground ambayo unapoteza pole pole. Even as a ministry, lazima tuangalie territory Mungu ametupatia na tuweze kuidefend katika jina la Yesu. Number 2, kings went to battle to go and take plunder. They were going to plunder other territories and other nations. Praise the name of the living God. Hallelujah. Plunder or spoil is what kings gained when they went to battle. Wakati wameenda kule nje. Ukiangalia kama kitabu cha Judges chapter 6 from verse 1, ungeona ya kwamba the children of Israel did evil in the sight of the Lord. So the Lord delivered them into the hand of Midian for 7 years. The Bible says, and the hand of the Midian prevailed against Israel. Because of the Midianites, the children of Israel made for themselves dens, caves, and strongholds which are in the mountains. The Bible says, so it was, whenever Israel had sown, Midianites would come up. Also Amalekites and the people of the east would come up against them. Then they would encamp against them and destroy the produce of the earth as far as Gaza and leave no sustenance for Israel, neither sheep, nor ox, nor donkey. For they would come up with their livestock and their tents, coming in as numerous as locusts, both they and their camels were without number, and they would enter the land to destroy it. So tunaona ya kwamba haya ni majira wana wa Israeli walikuwa mnavamiwa na Wamidiani and other eastern nations, wangekuja na mifugo yao wanalisha, wakati huo ndio wangeimba hata mifugo. Yaani unakuta walikuwa na mifugo pengine 200,000 na wakati wanarudi wako na mifugo 500,000. Yaani wameweza kuharibu na wameweza kuplunder. So the reason kings go to war is to take plunder from the enemy. Praise the name of the living God. The Bible says the kingdom of God suffereth violence, and the violence shall do what? Shall take it by force.
Kile adui ameiba, wewe lazima uchukue na nguvu. Isaiah 53 and verse 12 inaongea juu ya Yesu na wale watakaomwamini, na inasema hivi, therefore I will divide him a portion with the great, that is Jesus, and he shall divide the spoil with the strong, because he has poured out his soul unto death, and he was numbered with the transgressors, and he bore the sin of many and made intercession for the transgressors. The Bible says, and he shall divide the spoil with the strong. I have said spoil or plunder is what kings take when they go to battle. And the Bible says of Jesus, baada ya kifo chake, baada ya kufa pamoja na watu waovu, he was numbered with the transgressors and he bore the sin of many. The Bible says, he shall divide the spoil with the strong. Kwa hivyo ni kumaanisha watu wale ambao wako na nguvu za kiroho za kwenda katika vita, hao ndio Yesu huwa anafanya kazi na wao kwenda kumiliki maeneo mapya na kwenda kutake the spoil, kuchukua na kuteka kile adui amechukua. Praise the name of the living God. If you want to expand or if you want to take spoil from the enemy, praise the name of the living God. Because number three reason why kings were going to war, it was also to expand their territory. So some of them would expand. It would take greater force to expand your territory than just going to go and take plunder. So sometimes they would just go out there na wangeenda wa take plunder. By the time wanarudi, wamerudi na utajiri mwingi. Nataka nikuambia kwamba by the end of this prayer month kuna utajiri mwingi ambao tutakuwa tumeuchukua. Praise the name of the living God. Nataka nikuambie mwezi huu ndio mwezi ambao watu huwa wanapanuliwa. Huu ndio mwezi watu huwa wanachukua maeneo mapya. Huu ndio mwezi watu wanateka nyara. The Bible says in the book of Job ya kwamba Mungu atamfinya adui tumbo na atatapika kile amemeza. Huu ndio mwezi kile adui amechukua kwa ajili ya maisha yako anarejesha. Huu ndio mwezi ambao Exodus 23 and verse 31 huwa inatimizwa. Exodus 23 verse 31 tumesoma ya kwamba Mungu ameweka mipaka. Can we read in NIV version? NIV version inasema ya kwamba I will establish your borders from the Red Sea to the sea of the Philistines and from the desert to the river. I will hand over to you the people who live in the land and you drive them out before you. Mungu ametuwekea mipaka wapendwa. Hiyo mipaka tutafikaje? Even as an individual, ukiona Mungu anakuita in a wrong fast, either kuna territory una recover, either there is plunder anataka akupatie, either kuna new territory anataka uweze kupokea. It's not in vain. The Bible says, I will establish your boundaries. Mahali nimefika, ninashukuru Mungu sana, lakini hapa sio mwisho wangu. Lazima nitaendelea kusonga mbele na nimiliki kila eneo ambayo Mungu amenipatia. Psalm 16 and verse 6 huwa inasema namna gani? Psalm 16 and verse 6 inasema, the boundary lines have fallen for me in pleasant places. Surely I have a delightful inheritance. Wacha nikwambie, your boundary lines may have fallen on pleasant places. Mipaka yako inaweza kuwa imeanguka mahali pazuri. And that is why we are calling this year the year of divine fulfillment. Praise the name of the living God. The year of divine fulfillment. Ili ile ahadi, every promise, every prophecy and God's purpose for your life to be realized.
Ndio kama mipaka yako imeanguka mahali pazuri, God has called you as a financier. God has called you to the nations. God has called you as a deliverer. Mahali mipaka yako imeanguka, lazima uenforce your boundaries. Kitabu cha Isaia kinasema mfalme wa Ashuri huwa na kiburi, kwa sababu ye huwa anasema mimi kazi yangu ni kuwabadilishia mataifa mipaka yao. Kuna forces katika ulimwengu wa kiroho, kazi yake ni kubadilisha mipaka ya watu. Wewe mipaka yako ilikuwa imeanguka mahali pazuri, Mungu alikuwa akutumie kwa njia kubwa, lakini unapunguziwa. Praise the name of the living God. Unasukumwa. Ninakataa kupunguziwa. Paul alisema, praise the name of the living God, one thing I do, I forget what is behind and I press on that I may take hold. Praise the name of the living. Can we read that one? Philippians chapter 3, verse 11. Because this is spiritual interpretation of what we are saying. Praise the name of the living God. Let's read from verse 12. Anasema, not that I have already attained or am already perfected, but I press on that I may lay hold of that for which Christ Jesus has also laid hold of me. I have said that Paul to the Philippians was like a spiritual giant. Walikuwa wanamuona ni mtu mkubwa wa Mungu. Lakini Paul mwenyewe anasema, I have not attained. I have not been perfected. I am still pressing on that I may lay hold of that for which Christ Jesus has also laid hold of me. Yani anasema bado kuna mambo Yesu amenishikia. Na hata kama nawezaonekana niko na title, ninafanya kazi kubwa, nimebarikiwa kwa biashara, bado hapa sio mipaka yangu. Hey! Your boundary lines have fallen for you on pleasant places. Continue pressing on. Receive the grace in the beginning of the year to press on in the name of Jesus. Take new territories. Receive plunder in the beginning of the year. It is a time for kings to go to war, that we may contend for our territory, that we may contend for new territories, that we may take plunder from the camp of the enemy in the name of Jesus. Let it be so in your life in the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Wakati kama huu tunaomba na kufunga, there is a lot of spiritual reinforcement ya kuplace, ya kukusaidia, kukusaidia kuingia katika maeneo mapya. Those people who take seriously season like these ones, they help them to make progress in their lives. They help them to take new territories in their life. Praise the name of the living God. So we have seen number one, number two, number three. Number one, you contend for your territory. Number two, you go for plunder. Number three, you go and take new territories. And then number four, kings would go to war to enforce tribute. Enforcing tribute. Tribute is that which was given to a country when a nation has conquered a territory. A good example is in the book of 2 Kings chapter 3 from verse 1. The Bible says when Ahab died, the Bible says now Jehoram, the son of Ahab, became king over Israel at Samaria in the 18th year of Jehoshaphat, king of Judah, and reigned 12 years. The Bible says, and he did evil in the eyes of the Lord, but not like his father and mother, for he put away the sacred pillar of Baal that his father had made. Then the Bible says, nevertheless, he persisted in the sin of Jeroboam, the son of Nebat, who had made Israel sin. So he did not depart from them. The Bible says, now Mesha, the king of Moab, a sheep breeder, and he regularly paid the king of Israel 100,000 rams And the wool of 100,000 lamb. That is what he was paying. But it happened when Ahab died that the king of Moab rebelled against the king of Israel. So King Jehoram went out of Samaria at that time and mustered all Israel. Then he went and sent to Jehoshaphat, king of Judah, saying, "The king of Moab has rebelled against me. Will you go with me to fight against Moab?" And he said, "I'll go up. I am as you are, my people as your people, my horses as your horses." Praise the name of the living God. Hii tribute ilikuwa inatolewa wakati wa Ahab, kwa sababu Ahab alikuwa anaogopwa na huyu mfalme Mesha. Lakini wakati Ahab alipokufa, huyu mfalme wa Aram akasema, ile vitu mlikuwa mmenikalia ninawapatia, siwapatii tena. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Naye mfalme Joram akasema, akaanza kuita watu wengine waende kumsaidia kama akina Jehoshaphat, kujeni munisaidie. Praise the name of the living God. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kuna maeneo katika maisha yako unaweza kuwa umeconquer na yanakupatia faida, lakini hayo maeneo huwa yanahitaji you maintain. Praise the name of the living God. You have to maintain maeneo yale. Unaweza kuona mtu ambaye alikuwa anafanya vizuri katika biashara kwa miaka kama 5 na ako kibali na anaendelea vizuri, lakini unafika mahali unaona yule mtu, hata ministry, unakuta ministry imeinuka, ministry inafanya missions na mambo mengi, lakini inafika mahali the same ministry, praise the name of the living God, unakuta mambo yale ilikuwa inafanya haiwezi kufanya. Adui zamani alikuwa anachukua tribute kwako, tribute ya dhambi. Kuna mambo ulikuwa unafanya kabla hujaokoka. Praise the name of the living God. The enemy can come to demand that tribute tena. Na kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wafalme walikuwa wanaenda kwa vita. Kama huyu mfalme wa Israel, Joram alikuwa anaenda kwa sababu sasa faida ambayo alikuwa anapata amenyang'anywa. You may take for granted when things are going well in your life. Na useme hii prayer and fasting hata ni ya ku waste time, because kila kitu inaendelea vizuri, lakini haujui the same enemy anataka kushambulia ndoa yako. Wakati ulikuwa kijana ungefunga hata kwa sababu haujui destiny yako itakuwa namna gani, lakini sasa umekuwa mama, we uko na wamume mzuri na watoto, sasa hata huoni haja ya kupigana vita. Lakini wacha nikwambie, adui hajalala. And that is why wewe haufai kulala. Praise the name of the living God. You must be alert in the spirit. So kings went to war to enforce tribute. And number 3, kings went to war to bring order, to help the weak, or to help their allies. Kama vile Jehoshaphat alienda kusaidiana na the king of Israel wakati huo. Bwana asifiwe sana. Unajua katika dunia hii, as much as a nation like Kenya is a sovereign nation, kuna mataifa mengine yanakuanga ni kama ndio prefect, yanaangalianga dunia mzima kile kinafanyika. Ndio uliona president wa Venezuela amebebwa na ameenda amefungiwa, kwa sababu hata kama uko na nchi yako, kuna wengine kazi yao wana enforce order. Ha? Hapo ndio wanaonyesha uwezo wao. Praise the name of the living God. Hallelujah. Na hiyo ni kazi moja ya ufalme. That is why we also go for missions to bring order. Eneo limekaliwa na adui, eneo linateswa na adui. That is why we go for missionary work. I think it was this week on Monday. Tulikuwa tumeenda kukutana na watumishi wa Mungu pale Naivasha, pale Mai Mahiu. And our first meeting after the month of prayer, tukimaliza tarehe 1, the next weekend our tent meeting itaanza in our county, but in that region of Naivasha, Mai Mahiu. Praise the name of the living God. Huu ni mkutano tumekuwa tunataka kufanya for the last 7 years. Bwana asifiwe sana.
But because this is the year of divine fulfillment, tutaenda pale katika jina la Yesu. Mnajua mambo mengi yamefanyika Mai Mahiu mpaka the last incident ambayo watu wengi walibebwa na maji. Haya sio mambo ya kawaida. Wakati Mungu anakupatia uwezo, wakati Mungu anapatia huduma uwezo, huwa anakuwezesha ili unaweza enda kuenforce, unaweza kusaidia other territories, unaweza kusaidia watu wengine kumiliki. Even as a believer, Mungu anaweza kukupatia neema zaidi ya kwamba unaweza kufunga na kuomba na jamii nyingine ikakombolewa na ndugu mwingine maisha yake yakaweza kufunguliwa. Mungu hakupatii tu uwezo ujisaidie wewe mwenyewe. Mungu hutupatia uwezo kibinafsi. Mungu hutupatia uwezo wa kihuduma ya kwamba tunaweza kuwasaidia wengine. We can bring order katika maisha yao. We can help others to fight. Wakati unaona dada amefinyiliwa na mambo yale yanafanyika katika maisha yake sio ya kawaida, unaweza kumwambia tutafunga siku 3 na wewe, na hii jamii na hii biashara na haya magonjwa yataondoka katika maisha yako. Praise the name of the living God. Wafalme ni watu wa kwenda kusaidia wengine ili wa bring order. Praise the name of the living God. Hallelujah. Ili kuweze kuwa na justice, ili kuweze kuwa na haki. Ha? Kwa sababu adui hana haki. Unaweza kuangalia hii jamii imesongwa sana. Haya sio mapenzi ya Mungu. Praise the name of the living God. Wafalme huwa wanaenda katika vita, wanaenda kusaidia wale wengine. Ha? Na ndio tunaona ya kwamba wakati Jehoshaphat, wakati Joram alimuita Jehoshaphat, alimwambia twende, I'll go up. I am as you are, my people as your people, my horses as your horses. Nitakuja vile nilivyo, nitakuja na watu wangu, nitakuja na farasi zangu. Wakati tulienda Mande Mai Mahiu, niliwaambia wachungaji wa Mai Mahiu, tutakuja na hema yetu, tutakuja na pesa zetu, tutakuja na watu wetu. Hatuwapatii conditioner, lazima mtoe hizi pesa. Hapana, tunakuja vile vitulivyo, tusaidiane that we may take this territory for Jesus. Hey! Wakati Mungu amekupatia uwezo, hajakupatia tu uwezo ili ujipige kifua ya kwamba mimi niko na nguvu, mimi niko na uwezo. Tumia huo uwezo ukasaidie wengine. Bwana asifiwe sana. And the more you are willing to help others, the more God can expand you, the more God can strengthen you. Kwa sababu anajua akikustrengthen utaenda kusaidia wengine. Jina la Bwana ipewe sifa. Si Mungu atufikishe hicho kiwango. Si uwe deliverer katika jamii yenu. Praise the name of the living God. Hallelujah. The Bible says, as I finish in the book of Genesis, chapter 49, verse 8 and verse 9, Genesis 48, verse 8 and 9, inasema Judah. Remember, Jesus is of the tribe of Judah. The Bible says, Judah, you are he whom your brothers shall place, because your hand shall be on the neck of your enemies. Your father's children shall bow before you. May the spirit of Judah come upon you. Biblia inasema ya kwamba wewe Judah, ndugu zako watakuwa na kusifu. Kwa sababu gani? Wewe mkono wako utakuwa katika shingo ya adui, na ndugu zako watakuwa, yani your father's children shall bow down before you. Watakuwa wanakuja wanakuinamia, wanasema isipokuwa ni wewe, adui angetuangamiza. Hey, we are going to rise for our families and contend for our families. Let the spirit of Judah be upon us in the mighty name of Jesus, that we can be able to take the battle at the gates of the enemy. Na tumwambie, lazima uachilie my brother, achilie my sister, achilie jamii yangu. We are not leaving even a hoof.
Verse 9 inaendelea kusema namna gani? Inaendelea kusema Judah is a lion's whelp. From the prey, my son, you have gone up. He bows down. He lies down as a lion, and as a lion, who shall rouse him? Praise the name of the living God. Hiyo ndiyo roho tunafaa kuwa naye, roho ya Juda, roho ambayo inafanya wengine wakikuangalia wanasema, "Guy, huyu ni Mungu alimuinua kwa hii jamii." Hey! Praise the name of the living God. May the nation rejoice because of us in the mighty name of Jesus, because of our prayers, because of our intercession in the mighty name of Jesus. Watu ambao hawana tumaini hata katika taifa wakituangalia wanasema, "Ah, there is hope for Kenya." Praise the name of the living God. Kuna watu bado they are contending for the destiny of the nation. Biblia inasema Juda, wewe ndiye ndugu zako watakuwa na kusifu, watakuwa na kuangalia kama msaada, watakuwa na kuja wanainama kwako, kwa sababu wewe hauna uoga. Wewe ni mwana simba, wewe unaweka mkono katika shingo ya adui. Hey, receive the spirit of Judah. You must be a fighter. You must be a warrior in the mighty name of Jesus. Yes, we shall fight for our lives. We shall fight for our families. We shall fight for our city. We shall fight for our nation. Yes, in the name of Jesus, our hand shall be on the neck of the enemy. In the mighty name of Jesus, we are going to contend for the territories God has given us. We are not going to lose even an inch in the mighty name of Jesus. We are going to contend for more plunder in the name of Jesus. We are going to contend for new territories in the mighty name of Jesus. We shall continue to fight for the tribute from the kingdom of darkness in the mighty name of Jesus. We shall continue to rise and fight for our brothers, for our sisters. Rise up on your feet in the mighty name of Jesus. Let the spirit of Judah rest upon us today in the mighty name of Jesus. People who are, the Bible says, your troops will be willing on the day of your power. They shall be willing. Oh my God, are we willing in the mighty name of Jesus? Rekabaganda, are you ready? In the mighty name of Jesus. Watu wengine hapa ni wewe unategemewa katika jamii yako. Usifikirie kila mtu anaomba. Usifikirie kila mtu ako na ufunuo wa kujua kupigania jamii, wa kujua kupigania hatima. Wewe ndio unatazamiwa. Rekabaganda, watoto wako wanakutegemea. Rekabaganda, that you may continue fighting for the destiny of your children. Reka Maganda, muji unatutegemea wapendwa. Reka Baganda, kanisa linatutazama, tuwe kielelezo kizuri. Shata Baganda, lazima tukatae kushindwa. Reka Baganda, Reka Baganda Bashanda. Jesus, oh Ramaganda is the Lion of Judah, na ako ndani yako, lazima awike. Oh my God, mwezi huu wa Januari na usemea kwamba Reka Baganda Bazanda, Reka Baganda Shata, Reka Maganda. Mwimbaji mmoja wa wimbo akasema, nimesikia simba akiguruma, na akiguruma magonjwa yanaondoka, akiguruma umasikini unaondoka, akiguruma aibu inaondoka. Kwa nini simba asigurume tena akiwa ndani yako? Si ukubalie huyu simba wa Yuda. Huyu simba wa Yuda anataka agurume, anataka kuchukua territory yake. Rekabaganda bashanda, Reka maganda atapitia kwako, anataka achukue maeneo mapya. Lazima marango yainuke in the mighty name of Jesus. Lazima mipaka iweze kupanuka. Urithi wetu umeanguka mahali pazuri. Shata baganda reka baganda raba reka baganda rima shata baganda reka baganda rima shata baganda shata baganda rima. Oh my God, let the spirit of Judah, oh my God, come upon us, the spirit of fighters and warriors, men and women who are not fearful, who can face the enemy until the enemy, enough is enough. Hautanitesa vile ulivyotesa wengine, hautanifinyilia vile ulifinyilia wengine. Shatabaganda, mimi sio aina hiyo. Shatamaganda, mimi ni kiumbe kipya. Shatabaganda, rekabaganda bazia, rekabaganda, mahali uliwekea wengine mipaka, mimi lazima nitapita hiyo mipaka yako. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. We are rising as a mighty army. We are rising. We are rising as a mighty army. Utaanza kupigania maisha yako. Kila mtu ambaye amepotea maeneo, ninatangaza urejeshewe. Rekabaganda, rekabaganda. May you recover every territory that you have lost. Shatabaganda, rekamaganda. Rudia maeneo mapya. Shatabagandama, rekabaganda. Wapendwa, there are new territories. Shatabaganda, rekamaganda. Mungu akamwambia Joshua, there is still more land. Rekabaganda, bado kuna nchi kubwa ambayo hujaimiliki. Hata kama umemiliki eneo kubwa, bado kuna nchi kubwa, bado kuna nchi kubwa ambayo haujaimiliki, ambayo haujaimiliki. Shatabaganda, rekabaganda ba, rekabaganda riba, rekabaganda ba, rekabaganda ma. Nani ataamua ya kwamba nitafunga, ya kwamba nitaomba? Wafalme wanaenda katika vita. Usibaki kama Daudi. Oh my God, usibaki nyuma, usibaki nyuma, usibaki nyuma, usibaki nyuma. Pokea neema. Oh my God. Koribashanda basata. Rekabaganda bashanda. Rekabaganda bashanda bazia. Rekabaganda bashanda basata. Oh my God. Ndugu zako watakusifu. Ndugu zako watakusifu. Biblia inasema Matendo ya Mitume 8:8 ya kwamba wakati Filipo aliingia Samaria, muji wote ulijawa na furaha, kwa sababu watu wale walikuwa wamefinyiliwa na adui. Oh my God. Acts chapter 8 and verse 8. Rekabaganda. The Bible says, and there was great joy in that city. Kulikuwa na furaha katika huo muji kwa sababu Filipo ameingia. Mapepo yalikuwa yanapiga kelele, yanatoka watu, watu waliofinyiliwa. Si Mungu ainue watu, si Mungu akitusaidie ya kwamba tunaweza ingia kwa muji watu wakaachwa na furaha. Tunaweza kuingia kwa jamii, jamii ikawachwa na furaha kwa sababu walikuwa wamesetwa na adui, kwa sababu walikuwa wamefinyiliwa. Lakini kwa kufika kwetu furaha inarudi, furaha inarudi. Pokea hiyo spirit ya Juda, oh my God, ambayo huleta usalama, ambayo huleta furaha. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Shelaba, Rekabagandaba rekabaganda. Hii ndiyo roho hufanya watu wafurahie. Oh my God, kwa sababu mkono wako unauweka kwa shingo ya adui na unaambia adui, wachana na hii jamii, wachana na huu muji, wacha huyu dada, wacha huyu ndugu, lazima aachiliwe. Hey! Oh my God. Oh my God. Oh my God. Tunapokea upako wa kwenda katika vita. Tunapokea neema ya kwenda katika vita. Oh my God. Oh my God. Shelaba. Rekaba. Tunapokea neema ya kuingia katika vita. Oh my God. Oh my God. Oh my God. Shatabaganda. Rekabaganda. Contend for your life. The territories you have lost. Maeneo ambayo umeyapoteza, maeneo ya utakatifu, dhambi ambazo zinajaribu kurudi, ziambia hapana, hautarudi katika maisha yangu. Prayerlessness, hautarudi katika maisha yangu. Gluttony, hautarudi katika maisha yangu. Unbelief, hautarudi katika maisha yangu. Discouragement, hautarudi katika maisha yangu. Oh my God, oh my God. Oh my God, oh my God, oh my King. Pokeeni hiyo neema kanisa. Church without walls. Pokea neema. This is a season. Kings are going to war. Usibaki nyuma. Pokea neema. Amua sasa. Hata kama hukuwa umeamua. Oh my God. Oh my God. Shelaba. Rekabaganda rima. Tusimame tuombe. Oh Jesus Christ. Mungu amekusudia kufanya mambo makubwa kwa wale wote watakaoamua kumtafuta majira haya, kwa wale watakaojitoa. Nisikie jambo moja ambalo ni la muhimu sana about kings going to war. If you read the book of 2 Kings chapter 3 and verse 26, inatuonyesha hata kama Joram na Jehoshaphat na wale wafalme walishikana, walienda kupigana na mfalme wa Moab. The Bible says, and when the king of Moab saw that the battle was too fierce for him, he took with him 700 men who drew swords to break through to the king of Edom. But they could not. Then he took his eldest son, who would have reigned in his place, and offered him as a burnt offering upon the wall. And there was great indignation against Israel. So they departed from him and returned to their own land. Praise the name of the living God. This is the hidden wisdom of battle. That this king, wakati aliona anashindwa, mpaka anaweka wanaume wale wako na nguvu na upanga, akaona the physical battle inamlemea, alirudi kwa madhabahu yake. And the Bible says he took his eldest son, yule ambaye angemrithi, akamtoa kama dhabihu. Kwa hivyo mfalme huyu alijua, when I am weak in my kingship, it is because my altar, my priesthood is weak. Ukuhani wako ukiwa mdhaifu, hautaweza kupigana vita. Wapendwa, lazima uelewe hiyo siri, that your ability to reign and to have dominion is determined by your priesthood, your spiritual access, your ability to transact in the spirit. And that is why it is important as we enter into this season of prayer, we enter with thanksgiving and And then with the repentance and consecration of our lives, that we may have that access to receive the presence, to receive divine power, so that it becomes very easy for us to go and fight. Ukiwa mnyonge kiroho, hakuna vita unaweza kupigana. Huyu mfalme alijua hiyo siri. Barak alijua hiyo siri. Alipomuita Balaam, alitengeneza madhabahu mengi na kutoa dhabihu. Solomon alijua hiyo siri. Alipoenda Gibeon, the highest altar at that time, akatoa dhabihu. Mungu akamtokea, akamuuliza, niambie nini unachotaka. Ninaomba ya kwamba kuna watu wengi watashinda vita katika jina la Yesu. Nawaombea neema. Mwaka wa 2026, I declare this season of January, when kings are going to war, none of you is going to be left behind. I say none of you is going to be left behind. In the mighty name of Jesus. Usibaki nyuma kwa majaribu kama Daudi. We are all going. Can you take a minute and consecrate yourself and tell God, prepare me for war now. Prepare me, Lord. Prepare my heart. Cleanse my heart, oh God. In the mighty name of Jesus. Empower me with grace. Hata kama unasikia uko discouraged, hata kama unasikia wewe ni mdhaifu, mwambie, oh God, I am not going to be left behind. In the mighty name of Jesus. When others are going, I want to be among the number. I want to go and contend for my territory. I want to go and take plunder. I want to go and take new territories. In the mighty name of Jesus, I must stand in the gap for my family. In the mighty name of Jesus, because I am Judah. Rekabaganda, for the Lion of Judah is in me. Rekabaganda bazia. Rekamaganda. I must cause others to rejoice in the mighty name of Jesus. Rekamaganda. I must become helper to someone who is struggling in the mighty name of Jesus, because I am a carrier of the grace of God. I am a carrier of the anointing of God in my life. In the mighty name of Jesus, I receive the grace. I receive the anointing that I need. Rekabaganda. This season, oh God, Shatabaganda, Rekabaganda ba, Rekamaganda ba, Rekamaganda. Those who are having health challenges and you are not able to fast, receive more grace this season in the name of Jesus. Even if it means partial fasting, oh my God, you must take the season of prayer seriously in the mighty name of Jesus. Yes, Shatabaganda, you are not going to be left behind. Even if you are too busy with your business, with your career, oh my God, I pray that you're going to find time in the name of Jesus. This is a season that you cannot afford to miss. May the Holy Spirit guide you in Jesus' name on how you are going to have your prayer time. Oh my God, how you are going to structure your time that you may find time to be in the presence of God in the beginning of the year. In the mighty name of Jesus. Yes, oh God, Shatabaganda, each one of us, oh God, oh my God, we are taking the full armor. We are taking the full armor. Can you declare now? I am taking the full armor. I am taking the full armor. The helmet of salvation, the breastplate of righteousness. Yes, Rekabagandama, Rekamaganda, the breastplate of righteousness. Rekamaganda, I'm wearing the boots of the gospel of peace. I have no bitterness. I have no grudges. Rekabaganda, I wear the belt of truth in the name of Jesus. Rekamagandaba, Rekamagandaba Shanda. I take the shield of faith, Rekamaganda, and the sword of the Spirit, that is the word of God. Rekabaganda, take the full armor now. Take the full armor now. Rekamaganda Bashanda. Rekabaganda. Let there be sincerity in your heart that you desire God above everything else. The belt of truth. Rekabaganda Bashanda. Rekabaganda. Rekamaganda Rima. Shatabaganda. No hypocrisy, for God desires truth in the innermost place. Rekamaganda, Shatabaganda Rima. Come to God as you are, ready to contend for a higher version. Rekamaganda, Reka maganda, hata kule umekuwa na udhaifu, mwambie Bwana, nimekuja, najua utanibadilisha, najua utanifinyanga, najua utanifanya chombo cha heshima. Oh my God, kuja kama umevaa mshipi wa kweli. Reka maganda, vaa ngao ya haki. Reka maganda, usimpatie ibilisi nafasi, mwambie Bwana, nimekuja. Shata maganda, the helmet of salvation, mawazo yangu, I align my thoughts with the word of God. Reka maganda rima, shata baganda rima, reka baganda rima, shata baganda ma, reka baganda bazia, reka baganda. We are the full armor, we are the full armor, we are the full armor now. In the name of Jesus. Shata maganda, because kings are going to war. Reka maganda, kings are going to war. In the name of Jesus, take the shield of faith. Reka baganda, Reka baganda, take the sword of the Spirit, that is the word of God. In this prayer season, find time to read the word. Find time, invest time in reading the word of God. In the mighty name of Jesus, for the word of God is able to build you up and give you an inheritance among those who are sanctified. In the name of Jesus. Reka maganda, usiombe bila kusoma neno la Bwana. Usiombe bila kukubali neno la Bwana likuongoze. In the name of Jesus. Reka baganda bashanda, freka baganda rima, shata baganda riba zeria. E Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe mbele, nina ende. Tangaza unasonga mbele, ninazidi kutembea, maombi uyasikie. E Bwana, unipandishe. Ewe Bwana, E Bwana, uniinue. Nisaidie nikuamini Bwana.
Kwa imani nisimame, nipande milima yote.
Mimi kweli
E Bwana, unipandishe. Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. E Bwana, unipandishe.
Father, we commit our journey from tomorrow into your hands. And we plead for mercy that we may find grace to help us in time of need. We need your grace in the name of Jesus. Those who are discouraged, those who feel weak, those who are on the verge of giving up, Lord, I pray there shall be no giving up. Discouragement, in the mighty name of Jesus, it's not going to hold you back. Be released in the name of Jesus. Be released in the name of Jesus. Wale wanasema tumeomba sana, ninakuachilia. Huu ni mwaka wako wa divine fulfillment. Usichoke.
Usidhoofishwe. In the name of Jesus, pokea ushindi wako wa kuingia kwa vita kwa neema ya Bwana, kwa utukufu wa jina lake. And so today, my Father, I prepare your people and I consecrate this gathering as we begin our journey in the name of Jesus of going to war in this month of January, that we may contend for the year ahead of us, that we are going to receive a bountiful harvest, that we are not going to lose any territory that you have given us in the past, but we are going to take new territories. We are going to receive plunder from the kingdom of darkness. We are going to enforce tribute in the mighty name of Jesus. And we are not going to pay any tribute to the kingdom of darkness. And we are going to help the weaker and bring order and justice in the missionary field, in our families, wherever we go, my Father, men will rejoice in the mighty name of Jesus. Because, oh God, we shall be like Judah, and our hand will be upon the neck of the enemy. Come and help us, Lord, that this word that we have shared today will become a reality in the year 2026. In the mighty name of Jesus, we are going to battle and we are going to receive plunder. We are going to battle and we are going to maintain our territory. We are going to take new territories in the mighty name of Jesus. We are going to help our families. We are going to see mighty deliverance in our families, in our city, even in our nation. In the mighty name of Jesus, we rise in your name, in your power, in the mighty name of Jesus. And now I commission everyone under my voice, receive the grace to go to battle. I consecrate each one of you by the blood of Jesus. No weapon forged against you is going to prosper. No hit backs of the enemy. In the name of Jesus, take the full armor of God in the mighty name of Jesus, that you may be able to overcome the wiles of the enemy in the name of Jesus. And we declare from the beginning, we have the victory, because the victory in the name of Jesus was won for us in the cross of Calvary, and we are more than conquerors in Christ Jesus, our Lord. And we give him praise and glory for what he has done for us already. In the name of Jesus, we give you praise, our God, our Redeemer. Because, oh God, we are only enforcing what you have done for us through the finished work of the cross. We worship you and we praise you. We give you glory and honor in advance for all that you are going to do for us. In Jesus' name we pray. Somebody bless the name of the Lord. Thank you, Jesus. We give you praise and glory. We can take our seats. Ningependa kuchukua nafasi hii nipatiane for those who are in our midst and you'd like to give your life to Jesus. You can only fight when you are on the Lord's side. You can't fight the enemy when you are in the camp of the enemy. You can only fight when you are on the Lord's side. Na kwa hivyo ningependa kupatia hii nafasi kama unasema ningetaka kumrudia Kristo ama ningependa kumpa Yesu maisha yangu, inua mkono wako mahali ulipo. That is why you came. Inua mkono wako vizuri. Wacha ushers waone mkono wako. Simama tu mahali ulipo.
Wacha sasa wakudirect vile unaweza kuja hapa mbele, hata kama uko kule juu kwa galleries, wale wako overflows, songa pale mbele mahali popote ulipo. Our pastors will be able to minister to you in the name of Jesus. Thank you. Who is on the Lord's side? Come, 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 come. Toka kwa kambi ya adui. Hawezi pigana na adui ukiwa kwa kambi yake. They are coming. Let them come, let them come, let them come, let them come. Kuja na vitu vyako. Let them come, let them come. Kuja hapa mbele ni ishara ya imani yako ya kumwambia adui, I'm making a public declaration ya kwamba nimetoka kwako. Njoo, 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 njoo. Njoo katika jina la Yesu. Yes, we are waiting for you. Rise up on your feet. Come. Wacha uoga. Wacha adui asikwambie ukae kwake. Njoo. Njoo, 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 njoo. Yeah, they are coming. Let us celebrate the grace of salvation. We bless the name of the Lord. We celebrate the grace of salvation for those who are coming to the Lord. We bless the name of the Lord, for him alone is worthy to be praised. Yeah, tunaona watu kule Faith Chapel. We celebrate those who are coming in front. Those who are in other sanctuaries, tusonge tu mbele, wachungaji wetu watapa. Those who are in the church without walls, we have a number. Those who are online and you are giving your life to Christ, you can send a short SMS on our SMS and WhatsApp number 0110 555 000. 0110 555 000. Unaweza kutuma ujumbe pale na utuambie nimeamini pamoja ya kwamba siku ya leo nimempokea Yesu awe mwokozi wa maisha yangu. Glory to God. Father, we bless your name. We magnify your holy name. Hallelujah. Hallelujah. Wacha tuombe na nyinyi. The Bible says believe in your heart and then confess with your mouth. Umeamini na ndiposa umekuja hapa. Inua mikono yako tuombe pamoja. Rudia ombi hili mahali popote ulipo. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo nimepokea neno lako na singependa kupigana na adui nikiwa kwa kambi yake. Nakataa shetani na kazi zake zote. Nisamehe dhambi na makosa na unikomboe na nguvu za dhambi na nguvu zote za giza. Bwana Yesu, tawala ndani yangu, nipe Roho wako awe msaidizi wangu. Asanti Yesu kwa wokovu na urejesho. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana ni asante tunapowaombea. Baba, katika jina la Yesu, wapendwa hawa wote walio hapa, walio kila mahali ambapo wamesikia neno hili, kule Heaven's Gate, our chapels, online, and they have come to you. Lord, I ask for your mercy. I ask for your forgiveness. I ask for the grace of transformation upon their lives, ya kwamba kuanzia siku ya leo utawafanya viumbe vipya, na shetani hana nguvu juu ya maisha yao, kwa sababu yule ambaye Yesu unamuweka huru, unamuweka huru kweli kweli. I declare grace to participate even in this season of contending for a higher version of themselves, ya kwamba utawabadilisha kabisa, kuwafanya viumbe vipya. Wengi watashangaa wakiangalia vile maisha yao yamekuwa bora zaidi. We bless your name for what you have done. We give you glory and honor In Jesus' name we give thanks. Amen. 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 Thank you very much. Mungu awabariki. Tungependa mfuate kibao kile, wachungaji wetu wako tayari kuwasaidia, na wale wengine wako overflows mtaelekezwa pale, tuelekee pale, kila moja tutasaidiwa. Tuwapigie makofi tena. We celebrate each one of you. May God bless you in Jesus' name. Tunapomaliza ibada, tungependa kumaliza kwa kumwabudu Mungu na matoleo yetu. Just get your offering. Yes, we celebrate the grace of giving. We celebrate the opportunity to worship the Lord through our giving. Father, we are privileged as we participate in the advancement of the kingdom. Receive our offerings and bless every giver, those who are here, those who are watching online, wherever they are, O God, you who sees in secret, reward them openly to the glory and honor of your name. In Jesus' name we pray. Amen, amen, amen. Tunaweza kutoa sadaka zetu, na wale ambao wangetaka kutumia platforms za M-Pesa, we have our pay bill 807100 or 807101. We can use the two pay bill numbers, 807101, 807100. Or those who cannot be able to access the pay bill, they can use the M-Pesa numbers, 0711 112 112, 0706 26 26 26. And we launch new numbers, especially for US, those who are following us and you'd like to give an offering, you can do it through Cash App or Zelle numbers that are on the screen. May God bless you as you worship God through giving.